Leo ninakwenda kuzungumzia plugin tatu ambazo unazikuta ndani ya Cubase 15 endapo tu utakuwa umenunua full package ya hizi plugin Cubase 15 wanakugea ambazo unaweza ukaanzia maisha yako ya mziki ukiachana na zile plugin ambazo zinakuja outside, third party wanaziita zile. So hizi bwana ni plugin bomba sana ambazo wewe mtumiaji wa Cubase 15, kama umenunua Cubase 15 lazima uzipate. Ya, na zinafanya kazi mzuri sana. Kitu cha kwanza wanakupa drums. Drums hii hapa. Drums ambayo inaitwa Groove Agent C hii hapa. Bwana kumbuka Cubase inatengenezwa na kampuni moja inayoitwa Steinberg. Sasa hawa Steinberg wanaachia na hii drums hii hapa. Kwa hiyo ukinunua complete Cubase ambayo iko complete unakutana na hizi drums ambazo ndani yake kuna full package hizi hapa. Kwa hiyo alafu uzuri ni kwamba hii drums kama hizi library zake, kuna baadhi ya library nini uzipendi, unaweza ukaziondoa pia. So very simple, unaweza ukaenda kwenye library manager ukaziondoa na visilete shida yoyote. Ipo kama vile contact, unaweza ukaondoa library na ukaingiza library mpya. So ukinunua Cubase 15 au ukipata Cubase 15 ambayo iko complete, unaweza ukakutana na hii drums. Ina sample nyingi, ina sample nyingi, ina sample nyingi sana. So hii uzuri wa drums hii pia, you can add a sample from outside your drums. So kama una sample zako ambazo unaweza ukazi add hapa, ukaziingiza humu kwenye hivi vyumba. Kama kiki, una kiki ya nje ambayo unataka kuitumia, unaweza ukaja ukaiweka hapa. Ipo kama vile ile drums ambayo inapatikana katika FL Studio ambayo niliwahi kutoa somo lake, inaitwa FPC. Ile drums ni sawa sawa na hii, nayo ndani yake unaweza ukafanya vitu vingi na uka add sample ambazo ukazimix humu humu kupitia hii Groove Agent C, ukaimix humu humu, lakini pia unaweza ukasambaza na niliu yako, unaweza ukazisambaza drums zako kupitia mixer channel yako ikawa inatoa sehemu ya channel lake ambazo unatamani itokee. Ya, ni kama hivyo, kama nilivyokufundisha kwenye ile drums ya FL Studio 25, nafikiri ilikuwa ni 24, na hii pia unaweza ukaifanya hivyo hivyo. So kama utahitaji kujifunza inafanyaje kazi hii drums, unaweza uka comment hapo chini na kulike, lakini pia usisahau nikupe nafasi kwa sekunde 3 tu, ikiwa kama kuna kitu ambacho unaweza ukatamani kujifunza, anza kusubscribe. Asante kwa kufanya hivyo, asante kwa kusubscribe. Lakini pia na wewe ambao unatamani kujifunza zaidi, unaweza ukacomment hapo chini nini unatamani kujifunza. Lakini plugin ya pili ambayo wanaitoa kwenye package yao ni hii hapa. Hii bwana inaitwa Alion 7. Hii hapa. Ndani yake kwa mara ya kwanza ukifungua inaonekana hivi, lakini bwana ni bonge la plugin. Ya, nayo inakuja na sample nyingi. Hii bwana hii kama vile wameitengeneza kama vile contact. Nayo unaweza ukaingiza plugin, unaweza ukaingiza plugin na ukaondoa package zao. Yes. Bwana hiki ni kinanda ambacho kimeshiba. Ndani yake humu kuna mapackage ya strings, kuna piano, kuna kila kitu unachokijua wewe ndani ya hii plugin. Kwa hiyo ukinunua complete Cubase, lazima utazawadiwa na hii plugin hapa. Ya, kama unavyoisikia ina vitu vingi sana hii. So yeah. Bwana, hiyo ni plugin ya pili ambayo bwana bonge la plugin ile hapa Halion Sonic. Yaani ukiwa na hii yenyewe kama yenyewe tu huna haja ya kuwa na ma plugin mengi, unaweza kutengeneza muziki wako safi na bomba kabisa kwa kutumia hii Halion. Lakini hakikisha unakuwa na full package, maana yake hii Halion unaweza ukadownload sehemu zingine Halion, lakini usikute na package zilizoshiba kama hii ya kwangu hapa. Na baadhi ya plugin hapa nimeziondoa kwa sababu zilikuwa nyingi zaidi. Ya, kwa watu wa gospel ndani ya hii Halion utakutana na hiki kitu hapa, Skylab. Bwana, humu ndani kuna Kuna mapadi ya kutosha ambayo unaweza kwenye hii package ya Skylab kuna mapadi ya kutosha ambayo kwa wale watu wa gospel hii sio ya kukosa. Ziko padi nyingi ambazo naweza nikasema sijawahi kuona padi nyingi sana, nyingi sana. Lakini ndani yake unaweza ukafanya vitu vingi sana. Unaweza ukapunguza baadhi ya effect, unaweza ukaongeza reverb, vitu vingi, ukafanya modulation nini, vitu vyote viko ndani ya hii HALion 7. So kitu kingine ambacho kinapatikana ndani ya hii Cubase 15 ambayo iko complete. Ona hiki kitu hiki hapa. Hiki hapa what bongo. Hiki kitu umeona hiki hapa inaitwa Omnivocal. Hii wamejiconnect na Yamaha, kampuni ya Yamaha, lakini ndani ya Steinberg Cubase 15 unaipata hii. Na hii inafanyaje kazi? Maana yake ukiload tu kwa mara ya kwanza. Sorry. Ukiload tu kwa mara ya kwanza unakutana na hii sura ya mwanamke hapa, lakini pia unaweza ukachange hii sura ukaweka huyu mwanaume. Kitu kinachofanyika ndani ya hii Omnivocal, unaweza ukarekodi melody yako. Kwa mfano unaweza ukarekodi hiyo melody, lakini huyu mwanamke akawa anaimba zile nota kama ulivyozipiga. Ya let's say turekodi hapa. Okay, tuishie hapo. Okay, ukiwa una RAM kubwa ndani ya kompyuta yako kama vile kuanzia RAM kuanzia GB 16 ndipo utaifaidi vizuri hii plugin namba 3. Lakini mimi kompyuta yangu ni ndogo sana. Kwa hiyo naweza nikaishia kucheza melody lakini sifanye kile kitu ambacho isi sound voice. Lakini inafanyaje kazi hii Omnivocal? Kama vile umeload hii plugin hapa ukapiga melody zako, unachokifanya kama una RAM kuanzia GB 16. Mimi nimepiga melody ya Mungu ibariki Afrika. So unachokifanya unapita kwa andika humu. Lakini inafanya kazi vizuri kwenye plugin, kwenye nyimbo za Kiingereza. Kwa hiyo ukiwa unafahamu nyimbo fulani ya Kiingereza uka type ukapiga melody yake na ukaandika ukazipa maneno ya Kiingereza kwenye ile hiyo melody yako, itafanya kazi vizuri sana. Unachokifanya una click alafu unakuja hapa kwenye neno hili lililoandikwa text. Text hapo utaandika kwa mfano Mungu, Mungu. Sawa, unabonyeza enter. Kwa hiyo kwenye naniliu huku nako itatokea neno hilo hilo Mungu. Ukiplay, mimi sito play kwa sababu itaanza kuleta vitu vya ajabu. Naniliu itaanza kustaki staki sana kwa mfano hapo. Unaona ina staki. Kwa hiyo kwa watu wenye kama una RAM kubwa kuanzia 16 32, ukitumia hii plugin utaenjoy sana. Ya, hivyo ni hivyo tu kwa leo. No, usisahau subscribe, like na comment video hizi na kunisupport ndugu yako. Asante kwa kutazama video hii. Mwisho wa video hii ni mwanzo wa video zingine. Karibu sana. Blessed Hand. Asante.